Yes, sabana tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Nikki WaPili kwenye ENEWZ, right?
Aha.
Yes, Nikki WaPili ni miongoni mwa wasanii ambao walichaguliwa kusimamia ule mfuko wa wasanii wa Bongo Flava ambao utatumika of course kusaidia baadhi ya wasanii ambao watahitaji mkwanja kutoka kwenye mfuko huo. Of course ni katika zile harakati za Waziri Mwakyembe kuhakikisha kwamba wasanii wa Bongo Flava wanapata nafasi ya kupata msaada kutoka kwenye wizara yake. Nikki WaPili, Witness na Azma Mpondo wamechaguliwa kuwa miongoni mwa watu ambao watasimamia mfuko huo. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Nikki WaPili, anatufahamisha of course kuhusiana na alivyochukulia kitendo cha wasanii kushindwa kuhudhuria kikao cha Mheshimiwa Waziri walipoitwa kufanya hivyo, lakini pia haswa kazi zake ni nini, umeona bana, kwenye kitengo hicho katika mfuko huo wa wasanii wa Bongo Flava, na mpaka sasa amefanya kitu gani.
Mimi nimechaguliwa kwenye kamati ambayo inatakiwa kufikiria namna ya kutengeneza mfuko wa wasanii, kwa sababu hamna mfuko wa wasanii. Kwa hiyo waliteua watu wanne, then tunafikiri tulikabidhiwa kwa mtu wa wizara. Kuna vikao ambao nafikiri wizara wako wanamaliza, nafikiri wakimaliza watatuita. Lakini so far mimi nilichofanya nilikuwa nimefikiria kwamba hivi kukiwa na mfuko wa wasanii, huo mfuko utajiendeshaje, itakuwaje? Kwa hiyo nilifikiria nikaenda ku Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa la Dar es Salaam. Nikalistudy kuhusiana na hisa na bond, nimegundua mambo mengi sana na nimegundua kwamba kama tukiweza kuwa na ule mfuko, eneo zuri ambalo tutaweza kuwekeza ni kwenye kununua bonds. Kwa hiyo mfuko utakuwepo, lakini utakuwa unatengeneza hela wenyewe. Yaani zile hela zitakuwa zinafanya kazi. Kwa sababu mifuko mingi unakuta hela tu ziko benki. Lakini siri ni kwamba benki wenyewe wanachukua zile hela waenda kununua bonds. Kwa mfano unaweza kuweka hela labda milioni 100 kwenye fixed deposit kwa mwaka, si ndio? Benki itakupa asilimia 4, 4%. Lakini wenyewe ukipeleka kwenye treasury bill kule wanaweza kupata asilimia 17 kwa mwaka. You understand? Kwa hiyo niliweza kuwa na mawazo kama hayo tofauti kwamba mfuko wa kisanii sitaki kuje kuwa kama vikoba au nini, uwe ni mfuko ambao wa kijanja. Kwa hiyo mimi nafikiri huo mfuko kama tukitengeneza, hizo hela zitakuwa ni hela ambazo zitaweza kujikuza. Kwa nilikuwa nimefikiria, nimeona kuna fursa kubwa kwa kwenye bonds na kwenye hisa, lakini sana sana kwenye bonds, sana sana treasury bond, treasury bill wanaita. Ni bonds ambao ni kama unakopesha serikali, yani unanunua labda bonds 70 kuna maturity period labda mwaka au miezi 6, unapewa 100. You understand? Na ile hela yako inaendelea kuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nimefikiria kwamba okay, huu mfuko utakaokuja utaumanage vipi? Kwa nikaa mpaka nimetafuta mpaka watu ambao wataalamu wanakueleza namna ya kumanage fund, kuinvest. Na kwa hiyo mimi so far nimeshafanya my homework. Kwa hiyo nasubiri siku ambayo tukiitwa tena kupresent mawazo yangu. Nawaambia haki zao zitachelewa kuja. Mpaka siku ambayo wenyewe watakapoamua kwa mstari wa mbele, haki ndo zitakuja. Lakini wakikaa watatoa nafasi kwa watu wengine kutengeneza sheria ambazo zitawaathiri. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Kuna siku kuna kikao cha kamati ya bunge kuhusiana na mambo ya miraba. Watu wa media walikuja. Nilimuona Mama Regina pale. Nimeona Ruge. Na walikuja sio wao tu, walikuja paka na wanasheria wao. Unanielewa? Walikuja mstari wa mbele kupigania maslahi yao na kuhakikisha kwamba sheria itakayotungwa itakuwa ina hali nzuri kwao. Unanielewa? Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo the same apply kwa wasanii, kama waendi hamna maajabu.